Sasa
Ah,
Ndio.
acha tungojee huyo mama amesema anakuja.
Sawa.
Hapa najua pesa imeivana, eh?
Mm.
Hiyo ni pesa.
Kweli.
Kama umetrace ile mlango ukapata, hongera mtu wangu. Wewe na utaamusha kwa maana hii job itaki mche.
Mm. Mchezo.
So ile kitu nitawaambia, wacha tusikie, kwa maana huyo mama alikuwa safari.
Mm. Ndio. Safari.
Wacha akuja tuambie, ameniambia tukae hapa, tunakaa tukifanya nini ama tunangoja nini?
Nini?
Tunangoja nini? So ile kitu iko hapa, sijui niongee, wacha nimngojee nikiwa nimekaa chini.
Mm.
Nyinyi ni vijana, simama.
Tutakaa sisi, tutasimama tu kama sanamu. Kama mlingoti.
Sanamu inasimama anga aje?
Sanamu inasimama. Sanamu tunasimama.
So wacha niwaambie kitu moja,
Ndio.
hii job tukifanya venye mfalme anataka, ha?
Mm. Ni kweli. Mm.
Hakuna mwenye atakosa korofa.
Ni kweli.
Na once tumepata hii familia, naye babu ni nani?
Mm.
Unajua babu ndiye alikuwa anakudirect, unajua hivyo?
sikuwa najua.
Si kutaka kukuambia kuna mtu ako against you, ungejiwachilia ati oh, sasa kuna mtu ametumani anatafuta, wacha afanye nini?
Eh, eh,
Wacha ani direct. Babu ndiye alikuwa anakudirect mahali penye Dr. Lydia walikuwa wanaishi.
wanaishi.
So ile kitu iko, nataka umaintain hivyo. Na wewe Raj, kuanzia leo juu tukishamaliza Eric, tumalize dada Sara, tumalize Dr.
Ndio. Yeah. Kweli?
Lydia, eh?
Mm. Ndio.
Abigail achukuliwa aende Malindi.
Mm.
Sasa tunataka kukuja kuchapa kazi ile mbaya mbovu, na msiokope, msiseme oh, sijui nini sijui nini sijui tutashikwa, kwa maana Abigail akifika kwa mfalme,
Sawa. Hatuwezi ogopa. Mm. Tuogopi, tuogopi. Mm. Yeah.
sie ni malikia wa huko.
Ni kweli.
Haya, sisi kweli venye tutawaua, kuna venye nitatumia, kuna wakiuliwa kwa ile nyumba mili zao hazitaonekana, hata majirani watajua ni nini inaendelea huku, but mwenye hiyo nyumba atakuja apate tu kitanda yake iko venye ilikuwa.
Ilikuwa
Hawa watu watabebwa na majini mpaka mali
Mpaka Malindi.
Malindi.
hawa wanaenda kupikwa, hizo nyama ndio zinaenda kupikwa ndio tukule. Kwanza nyama ya Eric itatusaidia sana. Muniulize kwa nini
Kwa nini? Tusaidia na kivipi?
Eric anatumianga mwili ya kijana ya mamake Mtume Aziz.
Tuambie. Mm.
Sasa hii mwili ya Eric tukikula, sasa tutapikiwa tukule mwili ya Eric, eh?
Ndio.
Hapo mahali penye mamake Mtume Azizi atakuwa ameishiwa nguvu, naye Mtume Aziz atakosa mahali pa kuingia, kwa maana tumemaliza nani?
Mm. Nguvu. Kweli.
Eric,
Tumemaliza Eric. Na ndio unaona nilikuambia fanya bidii, tia bidii, ujue Dr. Lydia alichukuliwa nyumba wapi na wakina
dada Sara.
dada Sara. Mimi ile kitu inafanya nifanye hivyo, acha niwaambie kitu moja.
Ah,
Tulikuwa na biashara ya kuuza mashosho matiti. Si tulikuwa tunauzanga matiti ya shosho wenye wamezeeka.
Mm.
Tunampata wazee, tunawakata sehemu zao za si,
Bashiri.
Zasiri
tunapata watoto tunasafirisha Bangkok.
Mm.
Sasa unajua maombi ya dada Sara imefanya hizo milango zote tatu. Unaletewa mzigo, lakini venye hii mzigo utapitisha ifike pale ni ngumu.
Ni ngumu.
Sasa ile kitu iko hapa, babu ako na nguvu kuliko hata huyo Mungu dada Sara anaomba, kwa maana through babu Tale imefanya tujue mlango iko wapi,
Ndio. Mm.
iko
na uko umesema watu wote umechungulia ukaona wako kwa ile nyu sasa na nao nalo, yani mi naomba hiyo saa ifike haraka, hata sijui ni
kwa hiyo nyumba wote,
Twende tuendete.
saa ngapi. Tuende tuendete huko, lazima tuende, hatuwezi choka.
Ndio.
dakika moja tu tushafika.
Ni kweli.
Saa hii ni saa ngapi? Acha niangalie.
Masaa ndio imefika, masaa ndio haya.
Saa 12 na dakika 5. Ile kitu iko, tumebakisha masaa
Mm. 5.
matatu, matano aje, wewe unasongesha juu aje? Si ni 6 7 8 9, ni matano, na kweli ni masaa 5.
Oh.
So ikifika saa 4 na 43
Mm.
kila mtu nitamwekea signal. Siwezi waambia ni gari nitasimamisha wapi, kwa maana huku kwa vichaka huwezi jua ni nani anapita, ni nani anaongea.
Ni kweli.
Anaongea.
So hii biashara nataka tuifinish tukumalo leo, pesa zetu kila mtu milioni 4 4 ingie kwa account. Hii maiti isafirishwe iende wapi? Malindi.
Malindi.
Hiyo wanaenda kupika. Nakwambia miungu zitafurahia. Hey,
Mm.
ile sherehe itakuwa Malindi.
Mm.
Nyi mnaongea mnakosea nyinyi.
Eh.
We!
Mama Shifuna ndo anaongea, umesikia?
Wewe unasikia maneno ya Mama Shifuna
Eh?
Umesikia mambo yake?
wewe? Wewe unasikia?
Sawa, nasikia.
Si mimi ndio niliwaandika job.
Wewe
Kweli.
Na mimi ndio najua Malindi ni nini inaendeleanga mkifaulu ile kitu wafalme wanataka.
ulitualika.
Sasa naenda kushikana wafalme wangapi?
Watatu.
Wa Bangkok atakuja, wa Malindi ako hapo, alafu wa Lamu wangapi?
Watatu.
Watatu.
Nakwambia si hizo mili zinataka kuchemshwa mtu wangu. Na si tunataka sasa, unajua
Chemuka, chemuke, chemu chemu.
Na kama tutashiba.
tukishamalizana na hiyo tuue mamake Mtume Aziz, eh?
Ndio.
Mamake Mtume Aziz anaikwa kama sanamu. Huyu atakuwa sanamu pale, tutakuwa tukienda tukimwabudu, kwa maana atakuwa ameuliwa na amewekwa miungu ndani ya mwili.
Ndani ya mwili.
Ndani ya mwili.
Sasa huyo ndio atakuwa sasa huyo ndio atatupea nguvu. Sijui tuchukue paka watu wazima kwa barabara, kwa maana utakuwa ukiambia tu mtu habari yako na mtu anafuatana na wewe nalo
Na wewe nayo.
Nayo.
nayo nayo, hata kwa kikuuliza wewe ni nani, unataka kunipeleka wapi? Sasa ile kitu umefanya vizuri Kulukulu, ai, ni kupata hiyo mlango mtu wangu
Mimi kama mimi ni nani?
Uko sio mlango umepata, si ndio?
ya?
Mimi nimepata.
Raji, wewe usijali, apate mlango akose kupata mlango.
Sawa sawa. Mimi sijali.
Mi nimekuambia hii si ya kucheza. Huyu nilipika risasi, wewe unachukuliwa hata venye utafika Malindi hautajua, na Malindi ukifika utakuwa nyoka.
Mimi pigwa risasi, sina mkono wangu left.
So usiwe umepanga kitu yenye unajua tutaipata. So hiyo ndio kitu tunataka tufanye.
Tutaipata.
Haro.
Eh.
Hey, haro.
Mpotevu, mwana mpotevu, wacha nikusalimie.
Goja ingine.
Hiyo ni sheria.
Goja ingine. Sasa hiyo ndio.
Sasa hiyo silikuwa na damu na dawa lazima niwapake.
He,
Eh.
Aya, kuja usimame hapa.
he.
Dedi uko hapa.
Haya.
Ehe, kuja usimame hapa.
He. Nimepotea? Ama ni mimi nimepotea ama ni nyinyi ama ni mimi?
Wewe ndio umepotea.
Nenie kana ni inyuĩ?
Ni wewe ndio umepotea.
Haweja umepotea.
Wewe ndio umepotea.
Hai, mimi.
Kabisa. Na walai.
Mpaka amerudi kama amenona.
Eh, amenona.
Ya.
Warai.
Hebu jione.
Haya.
Uko tofauti sana.
Nikikwambia hii kazi ni kazi ya maana unakataa.
Nĩndanora.
Eh, umenona.
Kabisa.
Haya.
Ehe.
He. Halafu vijana wangu mnaendeleaje?
Asina ndio salama.
Niko na tajiri yetu hapa.
Salama. Ah,
Mambo tuko sambamba.
Eh, tulikuwa tu hapa tunapiga story kwa maana
unatajiri ametulia.
Eh,
saa zingine inafaa unapiga story na wafanyakazi.
ni ukweli.
Ni kweli.
Ni ukweli. Eh, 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 eh,
Tuko hapa na Raj, tuko hapa na Kulukulu, walikuwa wameniita. So mimi saa ile ulikuwa unanipigia simu, singechukua simu mahali nilikuwa.
eh, eh,
So unajua hii simu naichukulianga place yenye najua niko safe.
eh,
Ndio maana nimerudi kupigia nikiwa huku nikuambie niko mahali fulani na niko na vijana.
na vijana. Eh,
Wewe ulienda Malindi ukatuacha huku.
eh.
Okay, maboys, huyu mama alikuwa Malindi. Sasa acha niwaambie tu kweli, alikuwa Malindi, alikuwa ameitwa na mfalme.
Mfalme.
Na mfalme.
Nilikuwa nimeitwa
Sasa ulituacha huku na mission ya kutafuta dada Sara na Abigail na Eric na Gabriel na huyu mamake Mtume Aziz.
Abigail na Eric. Eh, eh,
Mamake Mtume Aziz tuliacha kama amewekwa kwa kanisa ya pasta.
eh, eh,
So tumejaribu tukajaribu tukajaribu tukajaribu
mhm,
ikashindikana.
eh,
Sasa siku ile tulikuwa tunataka tuende tuchukue huyu mtoto hospitalini, Kulukulu aliamka late.
eh. Alilala, kwani ulilala sana hivyo kwa nini?
Hebu muulize.
Ai, niki unalala aje?
Asikulala.
Ukafanya nini?
Okay, mama, ilikuwa
Ilikuwa jam.
Eh,
aende saa 9:35, yeye alienda saa 11:46 na Abigail alitolewa na Eric na dada Sara saa 11:45 45.
ehe. Dakika moja ilimchelewesha eni.
Sasa unaona dakika moja ilifanya tukakosa Abigail. Eh, hiyo ndio ilimchelewesha.
Eh,
Hata hiyo ndio ilifanya nikakasirika nikapiga mpaka huyu risasi.
ndio nakutaka Ngai Jehova.
Ona.
Eh.
Ngai, Ngai.
Mambo ilichemuka huku. Ona. Pole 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 usikie sana.
Aya,
Pole pole.
Ngai, Ngai Jehova.
Pole pole. Pole pole.
Ukampiga risasi.
Yeah. Mambo ilikuwa imechemuka.
Eh, kuja usimame hapa. Simama na hapa.
Mambo ilichemuka.
Ngai. Oi, kijana yangu.
Eh.
Maji lizidi unga.
Ngai.
Sasa ile kitu ilifanya nipige huyu kijana risasi.
Kwanza ulimpeleka hospitali gani?
Hapana.
Eh,
Mimi sipelekangi mtu hospitali.
eh.
Eh, mwenyewe ndiye alijipeleka lakini nimemsomea. Asiwahi enda hospitali bila nini ruhusa yangu. Sasa ile kitu iko hapa mama, good news na yani ni sherehe kwetu.
Oi, eh. Mm, eh, eh,
Huyu kijana ameniambia ameenda mahali Dr. Lydia anaishi.
eh,
Walikuwa wamepangishia Dr. Lydia nyumba kwa ajili ya kutibu Abigail.
eh, eh, nyumba. Eh,
Sasa amefanya kazi ya kuchunguza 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 mpaka akapata plot mpaka mla.
mlango. Haya.
Unaona mambo kama hiyo mpaka mlango.
Hehe. Kinya mũrango.
Sasa yani, so ile kitu iko hapa ni sisi wenyewe tuamue ni saa ngapi
Eh. Ehe.
tunaenda huko, lakini saa nishaamua, saa nishasema saa 4:45
Eh. Mm.
tutakuwa wapi?
Uko.
Tukifika mahali pale, Eric, dada Sara na daktari
Eh. Daktari. Mm.
Finish. Mambo inakuwa.
Abigail anatakikana aende kwenye anaenda.
Mm.
Paul, huyu Paul sijui Paul Gabriel aka katoto kalitolewa kwa maji yaka.
Mm. Eh.
Ako tunataka turudishe mahali kalifaa kaende kafanyiwe sacrifice. Kaende kasacrifice'iwe wapi? Kwenye kalifaa kafanyie sacrifice, kwa maana Mtume Azizi alimuokoa bahari.
Uko. Baharini.
So hapa sasa tuko na kazi na chakula imeiva, yani imeiva imebaki kufanya aje?
Ng'ombe.
Kupakua.
Hasa Korea kufanya hivi.
Yani
Ni kukula.
Eh.
sasa hapa hii pesa isitupite, watu wangu, hii pesa isitupite.
Kweli.
Eh.
Mimi ndio bosi wenyu nikiwa huku na mimi bosi wangu ako Mali.
Mm.
Malindi.
Maridi.
Sasa ile kitu iko hapa mama,
Eh. Mm.
tunataka tujipange saa hii,
Yeah.
Kweli.
tunataka tuende tumalize hawa watu.
Mhm.
Abigail, gari iko kwa barabara inakuja, nishaongelesha mpaka mfalme.
Ehe.
Gari imewekwa kwa ndege
Niroka inakuja.
itakaa tu mahali itulie, masaa ifanye nini,
Chini.
Iendeende.
iende ende.
Ehe.
Sasa nami juu nimeambiwa kutoka hapo mpaka kwenye wanaishi ni 25,000 mafuta fuel, ndio nataka niende nijaze hiyo tank na nibebe extra.
Mhm. Eh.
Yaani ni kitu yenye tukitoa Abigail tunakimbia mpaka mahali hiyo gari iko, Abigail anawekwa ndani na
Eh. Eh.
Asafirishe.
Kumeria.
mpaka Malindi.
Ehe.
Sasa hawa watu watatu
Eh.
hawa wakiuliwa watachukuliwa tu na majini, tutaenda kuwatema wapi?
Mm.
Malindi. Sasa hawa wenye watakuwa wameuliwa ni Eric na dada Sara na Dr.
Eh. Mm.
Lydia. Hawa wanaenda kupikwa tukule tupate nguvu sasa.
Oh. Kumaria kuakura.
Yaani sana sana Eric nyama yake ndio
Haya,
Hivyo ndio hivyo.
bye.
eh.
Hivyo ndio iko.
Hey, kũrĩa andũ kukura watu
Hivyo ndio iko.
Tunakula, tutakuwa na nguvu.
Nguvu ya kuchukua mpaka watu kwa barabara, wewe unafikia ni mchezo.
kũrĩa. Hey, mngesema hata tunaweza nunua puda tukule puda, nyama ya puda, nyama ya watu.
Sasa ile kitu wachana na punda
Tutakula.
Hai,
Sasa ile kitu iko hapa mama,
hai, kũrĩa andũ.
ile kitu tuko naye hapa, nataka unisikilize.
Eh,
Hawa watu tukiwamaliza na nyama ya Eric tukule, nataka tuanze biashara ya watoto.
kũrĩa na venye Eric kanaga mwili.
Basi yako kanyama kana mwili ndio tunataka.
Hai, afanie.
Tuna
Hai, afadhali hata yangu kidogo, unaona iko na tunyama nyama. Hai, utakula
Mbona
Sasa ile kitu iko
mahende.
sema hivyo?
hapa, sikia mama, na wapanga leo nikijua shughuli ya hii kuwamaliza watu tushaipata, na ni kitu yenye ni kama uji.
Haya.
Si unajua uji kipoa una mesa tu.
Eh.
So nataka tuende tu finish ya watu, biashara yetu ya kuuza watoto iendelee, isonge mbele.
Mm. Mm. Songe mbele. Ehe. Nataka umalize kwanza kuongea ndio nami nikwambie kakitu.
Kwa maana basi sasa hawa watu wakishauliwa, biashara yetu ya kuuza watoto itafanya nini?
Mhm. Mm. Mm.
Kwa mbele.
Na tena nataka tuharakishe, kwa maana kuna simu zinanitoka mbalimbali. Kuna simu Kisumu, kuna watu wako Kilifi, watoto wako huko, wanafaa tuende tuchukue tu.
Tumedie tuwauze.
Tuuze, tuwauze.
Sasa mi nimemaliza, hebu niambie, unaniambia aje? Simama hapa, nataka usimame mahali nakuona.
Mimi nilikuwa safari.
Najua mahali ulikuwa.
Nilikuwa safari na ngojea. Eterera goja. Ii, naweza toa nyoka. Nachungulia nini?
Wachungulia tu, nyoka inaweza toka ndani, na kama una nguvu ya kukabidhi nyoka
Eh. Ha.
Songa hivi, nyoka sikunyoke.
hautawezana naye.
Yani.
Ah.
Hebu sitaki maneno.
Ule. Nilipewa kakitu.
Kwa kitu gani?
Yeah. Ona hawa.
Hey.
Kwani mnatoroka?
Ona hawa.
Hebu msimame hapo.
Ngojeni mimi nitoe, si nyinyi mnachungulia, hamna right ya kuchungulia hapa ndani. Haya, tena ido.
Haya.
Hey, ye.
Mambo yote.
Ndio hii. Ngoja uone. Hii nimepewa na mfalme.
Salale. Wa.
Oh,
Mfalme.
Falme.
mfalme.
Ndio.
Sasa inakuja kwako.
Mimi.
Eh.
SM1 no.
Eh, kwanza shikilia hapa, inakuja kwako.
Let.
Sasa hii mfalme alisema nikuletee. Akaniambia pelekea nani?
Mama Sifuna mwenyewe.
Mama Sifuna mwenyewe. Na nimeona kweli Ikufikie. Alinilipia transport, alinitreat. Eish.
Ndio maana umenona.
Huoni hata uso yangu
Umerudi
Ni kweli.
hana taya mwana, inakaa kama ya mtoto.
kama mtoto. Eh.
Tunakuona, tunakuona, tunakuona.
Umeona?
Eh, ndio.
Alinitreat. Nilikuwa nakula kila siku vizuri. Nakula ko kale kanaitwa ka igoho.
Igoho. Hiyo ndio umejua leo.
Igoho. Na kakuku.
Umejurie huko. Ah, kakuku ni igoho.
Na nyama ya mbuzi. Si ya ng'ombe.
Mbuzi.
Asa, mbuzi.
Mbuzi.
Leo ule alikuwa alirehema sema nikuletee.
Ndio.
Sasa unafaa uipokee kama umesimama.
Tunapokeanga kama tumekaa chini.
Kama mmekaa.
Kwani
Haya. Kwa hivyo mimi nishushume hivi ndio nikupatie.
Tutumie chini.
Haya, eno. Eno.
ndio hiyo.
Haya. Iko na kakitu ndani.
Eze mwana no. Eze one. Paptale.
Ndio.
Nashukuru kwa kuniletea kitu ya maana kwa maishani mwangu. Nimeomba sana nipate hii nyungu na sikuwa napewa. Mwah. Mwah.
Iko na kakitu huko ndani usifungue. Sahi.
Sasa hii ni yangu, nitaongea na mfalme, atanielekeza
Ndio.
Eh,
jinsi venye anataka nifanye nayo
Kazi.
Kasi.
kazi. Nipe hiyo kakaratasi niweke ndani, kwa maana hii inaenda kutembea naye kwa barabara. Hey, hey, hey!
iko smart.
Usitembee nayo watu wakikuona.
Maguvu, nguvu haya.
Ha!
Hii usitembee nayo watu
Ha!
Nguvu.
Ile nguvu.
wakikuona.
Nguvu hiyo.
Nguvu.
Usitembee nayo watu wakikuangalia nayo.
Aya, shika hapo chini.
Ndio, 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 ndio. Weka pale.
Shika karatasi.
Yeke pole pole.
Weka kistaarabu, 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 kistaarabu.
Kunja, kunja hiyo karatasi. Kunja vizuri vizuri vizuri.
Kijaribu kukakadi kidogo.
Weka kistaarabu.
Kuisha.
Ekelea pole pole.
Pole pole.
Iko na kanyamo ndani. Kuna kitu hapa ndani.
Haya.
Unite wega, ushike vizuri.
Ah.
Sasa mimi nimeshukuru na niko na furaha sana, na ubarikiwe kwa kufuata masharti na uendelee jinsi hivyo hivyo.
Ai. Asa.
Mumeona venye amefuata masharti?
Na
Ndio.
Kuna kitu amekosea?
kasoda. Ae.
Hajakosea. We usijali. Leo nawapea pesa kama hatujafikia kina Eric.
Kasoda.
Umenisikia? Leo eni
Besa.
Kweli.
Bia.
pesa na pesa, kila mtu 50,000
Leo tuko na mang'odo.
Mang'ondo.
50,000,
Ndio.
Mang'odo.
50,000 50,000. Lazima mtu akae naye kwa mfuko,
Mavugo.
Mohuko. Ah, mi yangu itakaa hapa.
kwa maana ile kazi
Hapa.
uweki kwa mfuko.
Asa. Naweza kutana na wale wabaya.
Ile kazi tunaenda kufanya, hiyo malipo yake iko kando. Kwa hiyo habari mumeniletea, we na ukatoka Malindi na port ikafika kwa mikononi mwangu kama Mama Shifuna mwenyewe eh?
Hata kwa gari nimeishika kama mayai. Ndio hiyo. Leo mambo yetu inaenda kukua mzuri.
Pesa pesa hata iendi kwa account, kila mtu anaipokea kwa simu, kwa simu, kwa simu, kwa simu.
Ah ah.
Then ikifika matime tunateremka mahali wako. Ndio sasa Mtume Azizi atajua hata sisi kuna mwenye tunaabu naye.
Naabudu.
Dada Sara mahali yuko, I think ameanza kuchanganyikiwa, hata hiyo maombi haitafika kwenye tuko na ha?
Haitafika kwanza, iko na powers. Iko na powers.
Nina nguvu.
Amen.
Hapo hakunaga cha amen.
Hiyo ni kitu ya maana.
Magovo.
Mango fo iko hapa ndani, so ile kitu iko hapa, sijui niwaambie nini, hata sijui niwaelezee nini.
Nina nguvu hiyo.
Ile pesa inataka kuwamwakikia watu wangu.
Kama mvua.
Hai.
Kila mtu atashangaa.
So ile kitu tutafanya,
Ndio.
Eh.
nyinyi mtaenda mwenda mjipange. Wewe nimekwambia nakuletea bunduki, wewe ndakuletea kisu ya Rambo. Sisi na Silvia wenyewe tutajua ile kitu
Tutafanya.
tutabeba.
Tutabeba.
Nyi muende, tutaonana.
Sawa. Twende.
Wega.
Nipitie huko,
Hapo. Sisi.
Msiniashirie, ngojeni.
wacha nione.
Twende.
Na kweli niko na nguvu Mama Shifuna. Hey. Dada Sara, dada Sara, dada Sara anaomba mafi. Ungekuwa unaomba hii ingefika Nairobi, ingepasukia kwa barabara, lakini tutajua ni gani na gani. Wacha mfalme anipee maagizo kwa hii nyungu, ndio utajua kweli nimekuja kufanya kazi kwa maisha ya Pigia mfalme, mwambie nyungu imefika. Hello mfalme. Ah, mambo iko shwari, mambo iko sambamba huku. Port imefika. Ati maagizo yake utanipea kesho? Oh, utapigia huyo mama ameileta kesho aniambie. Kwa hivyo niende tu na port ama nimpigie simu akuja achukue? Oh, nikae nayo. Okay, nimekuelewa. Kwa hivyo leo ilikuwa siku tu nikabidhiwe hii pot, alafu kesho atanielekeza ni nini nafaa nifanye na pot. Okay, asante, asante sana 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 sana. Sawa. Washaenda. Asante mfalme. Asante. Haya. Dada Sara, dada Sara, dada Sara, utajua twin sister yako ni moto.